Aya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Na kuletea vitu kalikali. The UK government pledge to fund Kenya with Kenya shillings 995.4 million from the 2023 na 2024 finance year. The donation is part of the 24.5 billion sent aside from humanitarian activities in East Africa countries. Unanipata? Wamewaletea Kenya nini? Zawadi. Wamewaletea Kenya nini? Donation. UK wameletea Kenya zawadi. Unajua hiyo ndo kazi ya Kenya kufanya, kutekeleza madoido kama hiyo, kutekeleza vitu kama hayo. So donation ambao anamletea Kenya ni pesa, ili Kenya iendelee kufuata shadi zao, ili Kenya uendelee kulamba matako yao, ili Kenya iendelee kulamba mguu yao, ili Kenya iendelee kulamba magoti yao, ili Kenya iende kuramba kichwa yao, ili Kenya iende kupigia au masharuti, ili Kenya iende bado kunamia hao. Kwa sababu gani? Tangu Kenya upate uhuru 60 years mpaka sasa hivi bado unaongoza tu wale ambao walicolonize, wale ambao waliwadhulumu, wale ambao walitandika, wasaidie bado waendelee kutolea donation. Nyinyi kitu gani utawatolea watu? Na nyinyi kitu gani unatoa? Hiyo ndio kazi yenu, kuomba pesa upewe, kuomba pesa ukopwe. Hivi ndio kitu unafanya. Nyinyi huwezi fanya hata maendeleo kwenyu. Huwezi pia hata factory zenyu fanye kazi. Huwezi fanya hata shule zenyu ikuwe mzuri. Kitu unaletea watu ni vitu ya kuibia watu pesa. Unaanza contracts after contract, unanyang'anyia watu pesa. Contracts ya dams unanyang'anya watu pesa. Contracts sasa manyumba umeleta unanyang'anya watu pesa. Contracts ambao umeleta Asal Fund unanyang'anya watu pesa. Yaani kazi yenu ni kuiba, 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 kuiba. Unaiba left, unaiba right, unaiba katikati, unaiba nyuma, unaiba chini, unaiba juu. Ai,